Familia yetu sisi tuko wawili, na familia yetu tumezaliwa wawili.
Bwana shemeji, kama nilivyokuambia bwana, kiukweli mdogo wangu ananichapia mke wangu.
Mimi bwana shemeji nimekuelewa. Tokea ulipoanza kunihadisia kutoka huko tulipoanza kusikilizana mpaka hapa ulipoishia sasa hivi. Ila kitu kimoja tu ambacho mimi nakusihi. Swala limeshatokea swala, si ndio? Hatutakiwi kulikimbia tatizo. Wewe Mtundu sijui ni Mtundu eh?
Anaitwa Mtundu ndio.
Ehe. Wewe Mtundu, wewe ni mdogo wako na mimi Bahati ni mdogo wangu. Sawa eh? Ukinirudishia Bahati hapa, mimi namtimua. Na wewe yule unamtimua, si ndio? Hatujafanya vitu ambavyo vinaeleweka hapo. Tunatakiwa wewe usilikimbie tatizo pale nyumbani kwako. Umeshaona ndugu yangu? Mimi na wewe tutafute njia mbadala ambayo sisi tutafanya ili mradi ile familia pale ibaki vile vile, wewe urudiane na mke wako na mdogo wako aendelee kuwepo pale. Kwa sababu mwanaume akimbii tatizo kaka. Si unanielewa?
Bwana shemeji, mimi nimekuelewa, lakini kinachonivuruga mimi akili, yani kinachonichanganya mimi akili ni kwamba yule Bahati unajua ni mtu mzima, sawa?
Ndio. Sawa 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 sawa.
Mdogo wangu mimi na yeye ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima, mimi pia ni mtu mzima. Sasa mimi nashindwa kuelewa Bahati kashindwa kuniheshimisha mimi kweli, yani kashindwa kuniheshimisha mimi mpaka naenda kulala na mdogo wangu kweli. Kwa hiyo inamaanisha mimi kwangu kuna vitu amevikosa au mimi labda upande wa pili yani niko vipi yani, kwa sababu kila anachokitaka bwana shemeji mimi nampa yule mwanamke. Ulishawahi kusikia kuna siku yoyote kaja kukulalamikia hapa labda kuna kitu kakosa?
Ah, hapana hapana.
Shemeji nampa kila kitu, yani kila kitu anachokitaka. Lakini nashangaa huu pumbavu alikuja kuanza kufanya juzi juzi tu hapa wakati mdogo wangu kaja. Sijui hata shetani gani limemkuta.
Sasa hapo mimi kwanza yani Bahati huyu kanikosea sana. Kanivua nguo sana. Yaani kanivua nguo sana. Sasa mimi lakini bado narudi pale pale kakangu. Pale pale shemeji yangu. Pale pale. Usiondoke ukaacha mji wako. Sawa? Usiondoke ukaacha mji wako na familia yako. Umeshaona? Yule Mtundu, sawa? Yule Mtundu si mdogo wako. Wewe utajua ni namna gani utafanya ili mradi yule Mtundu, kwa sababu wale pale unaona yani vijana wale, unajua kwenye ule ujana siku hizi ujana maji ya moto ndio unawapa shida. Yani wanataka kufanya vitu vya ajabu ajabu, kujaribu jaribu, mtu anamuonaje. Sasa yule kama mdogo wako, hebu mtafutie kitu chochote ambacho kitamfanya yeye atakuwa bize bize, atakuwa bize bize sana na pale nyumbani pale, ili asikae pale nyumbani, kwa sababu vishawishi vinatokea muda mwingine, mtu anakuwa kata kazi ya kufanya hana, basi wanakaa tu, mara kapita nini na nini, sio tena mambo ya vijana. Hiyo si ruhusu. Sasa cha kufanya sasa hivi, mbinu mimi ninayotaka nikwambie utumie sasa hivi ni kumtafutia yule mtoto, yule mdogo wako kazi kidogo afanye hata labda apeleke bebe maji nini nini, umemwekea kwenye deli abebe maji nini, yani hawe busy busy, asishinde pale nyumbani. Italeta shida baadaye. Kushinda shinda nyumbani nayo sio nzuri. Lakini sio useme eti kwamba sasa kaka mimi nataka nikimbie niende mji mwingine nikafanye nini na nini. Hapana, mimi sikushauri kaka. Hapana. Kaa tulia.
Mimi nimekuelewa bwana shemeji, na hilo wazo la kazi nilikuwa ninalo toka muda tu, kwa sababu nilijua tu kabisa kwamba situation yote hii inafanyika ni kwa sababu ya kutokana labda naye dogo hana kazi ya kufanya.
Naam, naam. Ndio. Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi bwana shemeji nimekuelewa ulichokiongea. Na mimi bwana shemeji nakuheshimu sana.
Nashukuru, nashukuru.
Na mimi mdogo wako kiukweli nampenda sana.
Ndio, ndio najua kaka.
Kwa hiyo mimi bwana shemeji nitatoa mguu wangu hapa. Hii ni kwa niaba yako.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi ni watu wazima wote. Mimi nitarudi nyumbani pale, lakini nahakikisha nikitia mguu nyumbani kwangu. Bwana shemeji, nikitia mguu nyumbani kwangu, basi mdogo wangu pale anatoa mguu.
Ndio. Sasa hapo bwana shemeji hatujaelewana kwamba. Yaani mimi nilizungumzia umwache akae pale nyumbani ila umtafutie shughuli nyingine nyingine.
Bwana shemeji, sio kwamba sijakuelewa ulichokiongea.
Naam. Ndio.
Nimekuelewa vizuri tu. Labda kama tujaelewana mimi na wewe.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unajua kama mimi naishi na mdogo wangu pale?
Ah, nilikuwa sijui, si ndio umekuja kuniambia hapa?
Na maisha hilo swala kwamba mimi nilikuwa naishi na mdogo wangu umekuja kulijua leo. Sasa basi kama ulikuwa hujui mdogo wangu pale ndiye ana mwezi. Sasa anakaa pale. Kwa hiyo inamaanisha mimi mwezi mzima bwana shemeji, mwezi mzima mimi nachapiwa mke wangu. Yaani mwezi mzima bwana shemeji mimi nachapiwa mke wangu. Sawa? Kwa hiyo inamaanisha yani mimi yule dogo nimemtoa kule kijijini, nimemleta huku aje kufight maisha yake.
Sasa.
Lakini sasa kaja pale nyumbani anakula kwangu, kila kitu anachokitaka kwangu, mavazi ni kwangu. Umeona eh? Na bado ananichapia mke wangu. Kwa hiyo tuseme kwa mtu mzima unaweza kusema kwamba dogo pale nyumbani ni ananichapia mke wangu alafu mimi namlipa hela. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi hilo swala siwezi kukubaliana nalo. Nikitoa mguu hapa nikitia nyumbani kwangu, basi ule dogo pale anatoa mguu. Na mimi maamuzi yangu bwana shemeji sitaki kuingiliwa yani. Yaani sitaki kuingiliwa.
Naelewa.
Hiyo ni lamu yangu.
Hamna shida. Sawa.
Kikubwa tu wewe mdogo wako sijagombana naye wala sijazozana naye wala nini. Ila mimi mdogo wangu niachie mimi. Pale anaenda kutoa mguu wake anaenda kwao.
Ah, sawa basi shemeji.
Sipendi mambo ya kipumbavu.
Haya basi shemeji.
Shemeji mtazame nyuma, kwanza alivyofunga shemeji. Kumbe unanitega shemeji, unanitega mama we.
Unanitega shemeji, kumbuka mimi shemeji, unanitesa sana, mbona unanichanganya?
Kumbe unanitega shemeji, unanitega mama we. Unanitega shemeji, unanitega mama we.
Unanitega mama, kumbuka mimi shemeji yako.
Kumbe unanitega shemeji.
Nani?
Nani?
Halo. Hebu nenda kamwangalie. Hebu nenda kamwangalie. Nani kwani hapo? Wewe kwani nani wewe anayegonga hodi asubuhi asubuhi watu tushaoa tushachwa wake? Kwa anasema nani agonga hodi kwa watu asubuhi asubuhi? Kumbe wewe. Shikamoo.
Marahaba. Na wahitaji wote wawili pale.
Sasa kafuata nini kwani huyu alishaondoka?
Hata sijui.
No, nisema bora afe ndo anisusie mke, sio hivi mzima mzima atakuja kunidai tena. Hem twende. Nadhani kuacha nyumba mchezo ni.
Bahati mke wangu.
Abe.
Mtundu mdogo wangu.
Naam kaka.
Mimi ni mtu mzima na nyie pia ni watu wazima, sawa? Kiukweli kilichokuwa kinaendelea hapa nyumbani mimi nilikuwa nakijua na ninaelewa kila kitu. Nadhani hata nyinyi wenyewe mnajua uchafu mliokuwa mnaufanya hapa. Sisi tunaelewana. Lakini yote kwa yote mimi najua kila binadamu ana mapungufu yake. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nadhani tusikumbushane aliyopita. Kikubwa tu mimi nipo na nyie mpo, kila mtu anajua nini alichokifanya. Basi mimi naomba tumwachie Mwenyezi Mungu. Bahati mke wangu, mimi nimekusamehe. Na nimekusamehe kwa moyo mmoja.
Asante mume wangu.
Nami umenisamehe kaka eh?
Hebu rudia tena ulichokiongea hapo Efala.
Yaani umenisamehe?
Unajua dogo wewe. Yaani una force sasa kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki kukiongea sasa hivi. Ila sasa wewe unaniforce mimi nikiongee. Si unanielewa? Yaani una force mimi niongee. Sasa sikia basi, unataka kujua kama nimekusamehe au sijakusamehe? Si ndio eh? Naomba dakika hii ninayoongea hapa, unyanyue hizo kwato zako hapo, sawa eh? Uingie ndani na uchukue kila kitu kilicho chako.
Mume wangu.
Kila kitu kilicho chako na urudi ulipotoka. Nisikilize. Bahati sitaki uingilie hili swala.
Kaka, naomba nisamehe kaka. Eh? Sijafanya kwa kukusudia mimi eh?
Kosa sio la shemeji mume wangu, kosa langu mimi. Mimi ndo nimempa vishawishi vyote, mimi ndo nimefanya kila kitu imradi nimpate mume wangu. Nisamehe.
Kweli tena kaka, mimi hata sina makosa. Yeye ndo mwenye makosa kama anavyosema. Mimi nilikuwa sitaki kabisa, kama unavyojua mdogo wako sitaki. Ila mimi nataka. Na mimi hapana, wewe mke wa kakaangu. Hapana, nipe kidogo tu nataka nikuonye. Na mimi sitaki. Ananiambia mimi nataka, namwambia hapana sitaki, sitaki. Ananiambia nakusemea umenibaka. Ndo nikampa.
Ndio mume wangu. Nisamehe tu hapo. Huyu hapa ndugu yako mume wangu, si unajua?
Tu.
Baba mmoja mama mmoja, nisamehe. Mwangalia tulipotoka mbali tangia kijijini kaka, ukafanikiwa kaja mjini umejenga kanyumba, mwanamke aje tufanye sisi kwetu.
Yaani unajua yani mimi mpaka nashindwa nifanye nini yani? Yaani nashindwa tu nifanye nini yani? Da. Hivi unajua kwamba umenivunjia heshima sana mdogo wangu.
Niliteleza tu.
Yaani umenifanyia kitu ambacho hata nikisema mimi nimpigie simu mama nyumbani nimuelekeze, aisee itakuwa ni fedhea kubwa sana.
Ndio maana sifanye hivyo, sifanye.
Yaani itakuwa ni fedhea kubwa sana. Nimekutoa kijijini mdogo wangu, uje hapa ufight mwenyewe maisha yako yaende vizuri, utafute kikazi chako na wewe uje kuwa na kibanda kama mimi. Lakini matokeo yake mdogo wangu, umetoka nyumbani umekuja hapa eti unanichapia mke wangu. Yaani kwamba unanichapia mimi mke wangu alafu mimi nakulipa hela. Hapa si unakula kila kitu unafanya nini?
Mimi sijataka enda, ametaka kweli tena.
Ndio, mume wangu, mimi hapo ndo nilimshawishi, sio kosa lake.
Dogo ushukuru sana, sawa? Yaani umshukuru sana huyu bibie.
Asante sana bibi.
Yaani bila huyu bibie mimi wewe nilikuwa sikusamehe.
Asante sana bibi.
Yaani mshukuru sana shemeji yako.
Asante sana sana.
Huyu mimi bado nampenda na ni mke wangu.
Kakangu anakupenda sana, hujui tu. Mimi nisingekusamehe, si ndio kaka?
Yaani huyu ndo kafanya wewe mpaka leo hii mimi nakusamehe. Yaani maisha bila huyu mimi wewe ni ulikuwa unatoa miguu yako na unarudi kwenu. Sawa? Mke wangu, mimi nakupenda sana.
Amen.
Na naomba uniaminishe kwamba hichi kitu kilichotokea nyuma hakitojirudia tena.
Ndio mume wangu, nakuahidi hakitajirudia tena.
Ndugu wangu, mimi naomba heshima irudi, sawa?
Naam. Kaka.
Sababu ulinivunjia heshima, sasa sijajua ni kitu gani ambacho kilikuingia. Ila kupitia huyu mwanamke leo hii na maisha mimi nimerudisha fadhila zangu tena. Nakusamehe. Sawa? Nakusamehe leo. Ila utakapokuja kurudia, aisee, mimi nitatoa kichwa chako hicho.
Amekusamehe. Shemeji yangu mtamu jamani. Tuendelea kukaa wote. Jamani shemeji yangu. Nikumbatie basi na wewe.
Jesus. Jesus.
Shemeji, unataka nigombane na kaka, nikipiaswa wewe unachotaka, maana kila kukicha unafanya vibweka, kanga imekuanguka mbele yangu unacheka.
Mume wangu, naomba nisamehe. Yaani nakuahidi vile vituko vyote ambavyo nilikuwa navifanya na Shem havitajitokeza tena. Mimi mwenyewe nashangaa tu, yaani imekuwa ghafla ghafla tu tumezoeana, lakini nakuahidi haitotokea tena. Sawa?
Bahati, unajua mimi nakupenda sana.
Ndio.
Yaani nakupenda kuliko wanawake wote hapa duniani. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sitaki kukupoteza mapema yote, sawa? Nilisha hapa kwamba nitakuwa na wewe mpaka kifo kitakapotutenganisha. Sasa huu ujinga tu hapo unaojitokeza tu muda mfupi, afu na wewe mambo unayoniletea mimi nakuwa sipendezi nayo, sawa? Kwa hiyo mimi naomba tuishi maisha mazuri kama tu. Maana zamani tulikuwa tunaishi vizuri sana Bahati. Eh? Zamani kulikuwa hamna vituko vituko kama hivi. Au kisa huyu mdogo wangu kaja hapa ndo vituko na shangaa vinaanza. Na mimi nikakwambia kama huyu ni mdogo wangu basi aondoke. Ah, wewe nashangaa ndo kwanza umeng'ang'ania kwamba oh asiondoke asiondoke. Lakini mimi najua kabisa huyu ndio chanzo hapa nyumbani mpaka wewe kuwa hivi. Sasa mimi namtimua wewe tena yani unaonekana hujapendezwa nacho kile kitu. Au wewe ni umependezwa na mdogo wangu kuja hapa na kufanya uchafu wenu mnaofanya.
Sio hivyo. Mimi hapa ndo sababu. Kwa sababu kama mimi nisingefanya vituko vituko vya kumtega tega nini, yeye asingekubali kufanya hivyo. Mimi ndo nilisababisha hivyo mume wangu. Nisamehe.
Unajua Bahati unavyoongea hivyo ni unanitia hasira, yani unanitia hasira balaa. Ila mimi kwa vile ndo nakupenda, yani siwezi nikakuonyesha makucha yangu yako vipi. Kwa hiyo ina maana wewe ndio chanzo. Yaani maisha wewe ndo mshawishi mkubwa kabisa. Si ndio?
Ndio.
Unaweza ukaniibia siri labda kidogo. Ni nini kilichokufanya wewe? Yaani ni nini kilichokuchokonoa wewe mke wangu mimi mpaka kumshawishi mdogo wako? Ni nini unakosa kwangu?
No.
Kuna kitu chochote ambacho unachokosa? Mimi nilishawahi kukupiga? Nilishawahi kukufanyia kitu chochote kibaya kwamba kusema bwana leo kuisa mimi kanifanyia hivi, na ngoja na mimi nifanye hivi? Nilishawahi? Kila unachotaka mke wangu mimi nakupa.
Hapana.
Haya, nini umekosa mpaka unaenda?
Nisamehe mume wangu, tatizo nini? Mazoea tu.
Sawa. Mimi nimekuelewa Bahati, sawa. Mimi naomba hayo mambo tuishie hapa. Yaani hiyo mada iishie hapa. Sawa?
Ndio.
Tusikumbushane yaliyopita, sawa? Kikubwa mimi nishawasamehe wote na tuendelee tu kuishi kama kawaida. Huyu dogo bwana nimemtafutia kazi, sawa eh? Kwa nadhani leo bosi wake atanipigia jioni. Kesho asubuhi inabidi akaripoti kazini. Kwa atakuwa anashinda kazini, sawa?
Sasa mbona umemtafutia kazi mapema hivyo?
Unajielewa unachokiongea wewe? Eh?
Sasa mbona umemtafutia kazi mapema hivyo? Sasa ungemsubiria akae kidogo.
Kwa hiyo mimi kumtafutia yule dogo kazi mapema, wewe hujapendezwa nayo tena, si ndio? Hivi mbona hivi wewe Bahati ni una nini eh? Au una jini mahaba wewe? Yaani mimi namtafutia mtu kazi kuepusha ili swala la hapa nyumbani linalotokea tokea, unaniambia tena mimi namtafutia kazi mapema. Kwa hiyo nataka nimcheleweshe kumtafutia kazi ili tena muendelee kufanya upumbavu hapa nyumbani, si ndio?
Hapana mume wangu, sasa wewe si upo.
Kesho anaenda kazini, kesho anaanza kazi, ndio nishasema. Maana sasa hivi sasa inabidi tupelekane kijeshi jeshi. Mimi Bahati sijawahi kukupiga, ila utanifanya sasa hivi nianze kukuona kuzibua makofi. Sawa? Kesho yule anaanza kazi, anaenda kazini kesho asubuhi na mapema. Anaanza kazi kurudi jioni. Sitaki upumbavu mimi. Hata anaongea eti na wewe hujapendezwa eti namwambia nimemtafutia kazi anaenda asubuhi, unaniambia eti nimemtafutia kazi mapema. Fanya hivyo bwana, sawa? Wewe. Kwa hiyo yani ni umekasirika maana umechange ghafla.
Niko sawa lakini
Eh? Upo sawa?
ndio.
Akaniwekea maji ya kuoga basi, baada nikaoge sasa hivi. Nijiandae niende nikamhangaikie dogo kazi, kesho inabidi aanze kazi. Kaniwekea maji ya kuoga basi. Mwanamke ana akili kweli huyu. Wewe. Bahati. Mke wangu. Wewe. Bahati. Nini tena wewe Bahati? Wewe. Bahati. Shida nini? Eh? Wewe. Wewe.
Hapa kaka, tuondoke hapa fresh. Nini kwani kaka, nini tena? Aya.
Bahati. Bahati. Mke wangu.
Aya, shemeji, shemeji. Anauma? Kalendemka, katepeta kabisa huyu mgonjwa.
Anaumwa vipi mwili wa baridi huu ndugu yangu anaumwaje sasa? Hivi unajua mtu akiumwa?
Wa moto lakini.
Mwacha masiara basi bwana Bahati. Bahati. Mimi muda wa kazi huyu afu anaanza kuniletea masiara, unajua kwa sio vizuri unajua.
Bwana tutani. Shemeji, shemu mwacha matani bwana. Acha kumtisha mwenzako wewe.
Sasa ushakuwa tena msaada ndugu yangu. Ila kama ipo serious ujue.
Shembati. Sema sema anaishiwa nguvu, anauma huyu.
Yaani naona sio hata mikono yake yenyewe.
Shembati. Ngoja kuna namna nikimuitaga anaitika.
Asikia.
Shemeji.
Basi ndugu yangu, je, hapa tusifanye mambo ya kitoto sawa? Huyu sijajua ni nini shida, ila mimi sasa kazi ambayo naenda kufanya leo inabidi niwahi, alafu ni kazi ya hela kubwa mno. Kwa hiyo siwezi kusema eti nisiende, a a. Kwa kama vipi mimi ngoja niende kazini, sawa eh? Alafu mimi nitapita pale kwa bosi wako. Nitamuelekeza bwana mdogo wangu kuna changamoto.
Au mimi ningeenda afu ungebaki naye tu ili umhudumie vizuri.
Ndio maana nakwambiaje mimi sijajua nini shida, ila ngoja mimi niende kwenye hiyo kazi kwanza nikapambane. Kwa sababu hiyo kazi nikisema nirudi leo, aisee tutaana na njaa wiki hapa.
Da.
Hiyo kazi ni ya hela ndefu. Kwa hiyo kidogo wewe unaanza kazi leo, mimi nitaenda kumuelekeza yule bosi wako, bwana dogo, nitakuja naye kesho hapa ili mradi wewe ubaki na huyu nyumbani tujue shida nini. Ila kitakachoendelea naomba unijulishe kwa sababu hapa mimi sijajua shida ni nini. Sawa eh? Atakapoongea maana hapa namuita Bahati. Bahati atakapoongea ni chochote kitakachoendelea utanijulisha basi nijue shida ni nini, sawa? Sawa mdogo wangu.
Ndio. Basi kaka wewe wahi tu.
Ah, sawa.
Hii ishakuwa mbaya hii.
Pia sijajua sijui ni nini kimemkuta.
Hii mikosi au sijaaga nyumbani mimi nazikosa hela hapa nani shemeji? Shembati.
Utanijulisha basi mdogo wangu.
Sawa sawa Shembati. Shembati. Nani? Shemdali. Shemdali huyo. Yaani wewe katundu. Kama mimi yani. Yaani unajua wewe sijui kwa nini hujashiriki kwenye tuzo wewe zile za waigizaji. Ukosi tuzo wewe.
Najua kuigiza.
Yaani yoyote tu utamu wako usiende mbali.
Nakuachiaje kwa mfano?
Niongeze basi. Kaka kama kaniolea mimi. Sasa sikia. Nibandikie uji, najisikia vibaya sana.
Ah, sasa mimi naona ni mgonjwa.
Ah, mgonjwa mimi bwana.
Acha noma bwana. Mimi ndo mgonjwa.
Yaani vituko vyote tu hivyo unafanya kwa ajili ya utamu wako. Ulikuwa unaona kama naenda kufa huko.
Sasa mimi nakuachaje kwa mfano?
Mwenyewe nashangaa. Hata akanifanyisha mimi saidi ya fundi.
Ah, saidi ya fundi.
Tofali.
Ah, ukirudi huko kibiongo.
Kibiongo tulale wote kama yeye anavyolala.
Ah, tuanze ndani basi.
Kanichemshie uji mgonjwa.
Wewe bwana inuka.
Kabandike uji wa mgonjwa sasa.
Inuka bwana twende ndani.
Si nenda nakuja.
Twende.
Nakuja. Kaka kama kaniolea mimi yani. Na enjoy. Na enjoy jamaa. Naam shem. Shemdali huyo.